Shetani waje kwa nani? Kwa Mungu. Kwa hiyo Yesu Bwana ni mzuri, anatusaidia sana. Hebu mchapie makofi mazuri sana. Haleluya! Hasiende wapi? Kama huyo mama alipona miaka 12 akawa mzima. Mwingine alikuwa amepinda mgongo miaka 18, naye mgongo kanyoka. Mwingine alipooza akamrudisha kwenye dara kapona. Yesu amekuwa akifanya mambo makubwa, alifufua na wafu waliokuwa na siku 4 wamenuka. Yesu akawatoa kwenye kaburi. Ni historia toka dunia ianze. Hata marais tunao wengi hawajafanya hayo. Hata nchi kubwa kama Marekani yenye uwezo mkubwa hawajawahi kufufua mtu. Hawajawahi kufufua. Wengine wana masters, wana PhD. Wachungaji hata wenyewe ni wachache, lakini Yesu amefanya makubwa. Sema amina. Yesu amefanya mambo ambayo dunia inaogopa. Mwanaume pekee Yesu alitembea juu ya maji. Kiatu akikuruana. Amina. Wewe ukijaribisha hapo mtundu na zama. Sema amina. Piga Yesu makofi na vigelegele. Alitembea juu ya maji Galilaya. Amina. Akawa anatembea juu ya bahari. Maana yake yuko juu ya kila kitu. Maji yametii, akasema mzee pita. Pita, wewe sio wa kawaida. Na maji ni mepesi. Maji ni mepesi sana. Lakini kiatu cha Yesu chakuwa anapenda kubazi. Amina. Bwana vya foengo sana Yesu. Sisi ndio tunavaa foengo. Yeye alikuwa anapiga kobazi hizi. Kila kobazi litulia juu ya maji Galilaya. Haleluya. Katembea. Samia hawezi, huyu Museveni hawezi, Kagame hawezi, marais wa dunia hawawezi, Marekani hawawezi, hata Putin rais anayetikisa dunia hawezi. Anayeweza ni Yesu peke yake. Piga Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Nyanyua mikono namna hii. Haleluya. Sasa hivi hatutaki kuchelewa chelewa. Sema amen. Tuende na muda. Wageni simama, mpepee mkono. Wageni popote mlipo simama. Kama upo mgeni, wewe ni mara ya kwanza, simama. Kuna mzee kule, kuna mzee pale. Njoo hapa. Njoo mtusalimie. Wapigie makofi mazuri wageni.
Kama Mungu singenishika mkono, sijui ningefanyaje mimi. Kama Mungu singenishika mkono, sijui ningekuwaje mimi.
Sogea hapa mwanangu.
Oh, kama Mungu singenishika sijui ningevukaje mimi.
Wapigie makofi mazuri.
Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa majina yangu naitwa Rebecca Richard, ni mtoto wa saba kwa Mama Happy. Amen. Na sali kanisa la KLPT Kibaha Pwani.
Anasali KLPT huko alikotamka. Karibu mzee na wewe.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa jina naitwa Timotheo Ibrahimu Mnyagato, ni mwenyeji wa kijiji cha Gwarama, nasali FTC parish ya Gwarama, lakini ninapokuwa huku ninasali kanisa la Sinai FTC. Mimi huyo aliyekuwa ni mgonjwa ni mke wangu. Bwana ametenda, Bwana ni mwema na amini. Kwa kweli hali ilikuwa inatisha sana na mimi nilikuwa najisikia vibaya, lakini sasa hivi namshukuru Mungu kwa muujiza uliotendeka. Bwana ahimidiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa majina naitwa Rehema Zakayo, natokea Kinongo, nasali katika kanisa la FPCT Kinongo.
Makofi kwa mgeni wetu.
Bwana Yesu asifiwe. Nawasalimu kwa jina la Yesu. Mimi kwa jina naitwa Joyce Isaya, natoka Mabombonya, kanisa la EBM. Karibuni Mabombonya na Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Joyce Selemani, natokea Msaunga, Nilikuwa nasali Pentekoste, nikaugua sana, nikachanganyikiwa, nikawa chizi chizi. Nikaenda kwa Padri Filimina kaniombea, ndipo nikapona. Nimehamia hapa Nyakanazi, nimeona nije nijiunge nanyi.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nawasalimia kupitia jina la Yesu. Mimi ni mwenyeji wa mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Nimesimama hapa kumshukuru Mungu. Bwana asifiwe. Mambo makuu na ajabu aliyonitendea Mungu. Mimi niliitwa mpangaji. Leo hii Mungu amenipa nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu aliyeondoa aibu yangu. Ninamshukuru Mungu aliyeondoa kabisa aibu yangu. Nilikuwa na mambo mengi mengi, ila Mungu nilimuomba, nilimulilia, akanitikia. Niliweka nadhiri zangu. Nadhiri hii ilikuwa kama na miaka miwili hivi nimeiweka. Kabla ya kuiweka nadhiri, mwezi wa kwanza tena nikaona kama nadhiri yangu ni ndogo, nikaona niongeze nadhiri nyingine. Ila nimeandaa hapa nadhiri ambayo nilikuwa nimetanguliza. Niliweka nadhiri nikasema, Mungu, siku ukinipa nyumba, nilipokununua tu kiwanja, nikasema Mungu, siku ukinipa kiwanja, haya madirisha yote nitawekea mapasia. Bwana Yesu asifiwe. Mapasia yenyewe ndo haya hapa. Na nadhiri nyingine bado naiandaa. Niliongeza mwezi wa kwanza nadhiri. Nilipoona mambo yangu hayaendi, nikasema Mungu, yawezekana hii nadhiri hamna. Nikasema siku tena, yani ukitenda ndani ya mwaka huu ambao tumeingia mwezi wa kwanza 2025, Mungu nitafanya jambo kwenye kanisa. Bado naiandaa tena hiyo nadhiri. Nashukuruni sana kanisa kuniombea, nashukuruni sana mtumishi wa Mungu kutuombea. Nakumbuka kipindi niliokoka hapa, mtumishi wa Mungu alisema, yani ambao umekuja kuokoka hapa, hata kama una hali aje. Mimi nilikuwa na hali ngumu sana. Mtumishi alikuwa anaomba hadi akilia. Lakini leo hii Mungu ameondoa aibu yangu. Mbarikiwe na Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu nijifunga salama.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Nimesimama hapa kuondoa nadhiri yangu ambayo niliweka siku ya Jumatano baada ya matendo makuu ya Mungu aliyonitendea siku hiyo. Mungu awabariki.
Karibu mwingine.
Bwana Yesu asifiwe. Basi na mimi nimesimama hapa kumshukuru Mungu. Nilikuwa ni mgonjwa wiki iliyopita, nashukuru Mungu nimepona. Amen.
Makofi kwa watumishi wa Mungu wanaoshukuru. Imani shimwe cyane.
Ewe Mana we urikitangaza, ewe Mana w'ikigongwe urikitangaza, onyemera ngendane nawe, onyemera ngendane nawe, okusenga sengane nawe, okurimba ndirimbane nawe, onzokagendana nzokagendana, agakiza k'Imana we nzokagendana. Pigie Yesu makofi mazuri. Baba, bariki huyu mama aliyeshukuru kwa matendo makuu aliyotenda.
Hata wengine utafanya, ndio ulivyo Mungu. Kila anayekukubali na kukutumikia huwezi kumwacha kama alivyo. Bariki wote waliokushukuru kwa matendo uliyowatendea, na watu wote waliotoa fedha zao kwa ajili ya kushukuru. Kila mmoja ainuliwe na kupewa heshima, kwa sababu ni Mungu anayetenda kutupa amani na furaha. Bariki kila mmoja, na watu hawa pia wana mahitaji, hata kama hawajasema, endelea kuwakumbuka ukiwabariki na kuwalinda, mahitaji yao yazidi kujibiwa. Baba mwenye nguvu na mamlaka, pokea heshima na utukufu uliye mwamba na mwokozi wa maisha yetu. Amina. Piga Yesu makofi mazuri sana. Sema amen. Basi somo letu linasema kugeuza. Amina. Kugeuza. Tutaanzia kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 26 mstari wa ule wa 10 na tuanzie ule wa 15. Nami nitasema wewe unani Bwana? Bwana akaniambia, mimi ni Yesu ambaye wewe unaniudhi. 16. Lakini inuka usimame kwa miguu yako, maana nimekutokea kwa sababu hii, nikuweke wewe uwe mtumishi. Nimekuweka wewe uwe mtumishi na shahidi wa mambo haya uliyoyaona, na wa mambo ambayo katika hayo nitajidhihirisha kwako, nikikuokoa na watu wako na watu wa mataifa ambao nakutuma kwao, uwafumbue macho yao na kuwageuza waiache giza na kuielekea nuru, waziache na nguvu za shetani na kumwelekea Mungu, kisha wapate msamaha wa dhambi zao na urithi miongoni mwao waliotakaswa kwa imani iliyo kwangu mimi. Sasoma tena mstari wa 16, lakini inuka usimame kwa miguu yako, maana nimekutokea kwa sababu hii, nikuweke wewe uwe mtumishi na shahidi wa mambo haya uliyoyaona, na kwa mambo ambayo katika hayo nitajidhihirisha kwako, nikikuokoa na watu wako na hayo na watu wa mataifa. Nitarudia tena hapa kidogo, na watu wako. Lakini inuka usimame kwa miguu yako, maana nimekutokea kwa sababu hii, nikuweke wewe uwe mtumishi na shahidi wa mambo haya uliyoyaona, na mambo ambayo katika hayo nitajidhihirisha kwako, nikikuokoa na watu wako na watu wa mataifa ambao nakutuma kwao, uwafumbue macho yao na kuwageuza waiache giza na kuelekea nuru, waziache na nguvu za shetani na kumwelekea Mungu, kisha wapate msamaha wa dhambi zao na urithi miongoni mwao waliotakaswa kwa imani iliyo kwangu mimi. Pigie Yesu makofi mazuri sana. Mnasikia maneno haya ambayo leo tunashirikiana kuyaelewa, kwamba Mungu alimtokea jamaa mmoja anaitwa Paulo. Amina. Hapo zamani alikuwa haitwi Paulo, aliitwa Sauli. Amina. Wakina Sauli, Sauli huyu, kuna Sauli wa kwenye Biblia aliyepambana na Daudi kataka kumuua, naye aliitwa Sauli. Lakini Sauli huyu mwingine tunamuona hapa alikuwa ni Sauli mpinzani wa Yesu mkubwa. Huyu baba alikuwa anatisha dunia nzima, alikuwa anakataa mambo ya Yesu kabisa. Alikuwa huwezi kumwambia kwamba Yesu ni anaweza, alikataa. Alisema anamjua Yesu na baba yake anamtambua ni seremala. Aliweka dharau za kila aina, akasema mtoto wa seremala huyu ambaye tumezaliwa naye na ndugu zake tunao hapa. Yeye alimwangalia Yesu kwa macho ya nje. Amina. Akajua ni binadamu kama binadamu, kwa sababu amezaliwa kama watu. Kwa na Sauli akasema hapana, haiwezekani watu wamtukuze huyu Yesu wakati tumeona alipozaliwa tena kwenye hori la ng'ombe, akikuta watu wanasali enzi za mitume wako kwenye mahema, anakamata fimbo anatandika watu kanisani, anawavuruga na watimu, anasema achana na huyo Yesu, sisi tuna Musa. Musa alishatupa sheria, Musa tunamwamini kuliko Yesu. Akatesa kanisa, akaua wachungaji, akaua, wakaua na Yakobo, wakaua na Stefano, na yeye alikuwa pale pale amesimamia, alikuwa anaona inayoendelea. Huyu jamaa anaitwa Sauli akawa ni mkorofi kwa ajili ya watu wa Mungu, akapiga washirika kwa sababu walianzisha makanisa kwenye mahema, wakawa wanatoka kwenye makanisa yao wanaenda kwa mitume. Yeye akakataa. Sauli akasema hapana, huyu Yesu hawezi kupewa heshima zote hizi, lazima tuwasambaratishe watu, ikiwezekana warudi kwenye makanisa yetu ya Mafarisayo na Masadukayo. Na alikuwa ni msomi aliyebobea, alifundishwa na Gamalieli, alikuwa na taaluma kubwa ya kutosha kabisa kwenye maisha yake, kwa akaitumia kuwa kama shetani kutesa watu kanisani. Haleluya, sema amina. Sauli akaitwa Sauli, akaitwa ni Sauli wa nguvu, na wale wakuu wa dini wakawa wanamtumia sasa, nenda katandike, tandika, piga. Kama hivi tumefungua kanisa kama hapa, sisi tuko hapa, anatuma kijamaa kija kutupiga. Sema nyinyi mnatoka wapi? Kwani mnahamia hapa? Mna tatizo gani? Huyo Adamu kitu gani? Huyo lazima utoke. Kikaja kikawapiga hapa. Rudini Roma, ni labda mlikokuwa mmetoka.
Huko kwenye makanisa yenu. Nasema hamna, sisi hapa tumekuja tumemwona Mungu kwa mtumishi huyu. Kwa hiyo imani yetu imetutuma hapa. Mkara makofi, wengine mkakata kwa miguu miwili. Unaweza mkarudi. Eh? Hao ndio nakuwa imetoka. Lakini wale wenye moyo kabisa, unajua kuna washirika wengine yeye yupo kanisani kwa sababu ya ubao wa KLPT. Ukiona KLPT anasema kanisa langu hii KLPT. Kwa hiyo ukiungoa ukautupa, ana kanisa na hamu. Nasema sasa ametoa KLPT yangu. Mimi kuanzia leo kanisa bye bye. Wapo eh? Yaani uking'oa ubao wa FPCT anaasi. Ukitoa ubao wa MM anaanguka. Ukitoa ubao wa Anglikana tayari. Na watu ambao wanakuja kwamba ngoja niende pale nikifa watanizika. Sasa hao na walioko hapa kwa ajili ya nani? Ya nani? Ya Yesu. Sasa walio kwa ajili ya Yesu hao ndio wako sahihi. Pige Yesu makofi mazuri sana. Sema amen.
Dini hizi haziokoi. Amina. KLPT haiokoi. Romani haiokoi. Sabato haiokoi. Hata ukisali Jumamosi wewe ni mchawi, wewe ni mbinguni.
Piga Yesu makofi mazuri kama unanielewa. Sema amen. Sauli naye alikuwa na dini. Alikuwa ni mfarisayo, mshika sabato mzuri sana, lakini muuaji mkubwa. Na itesa watu. Wananyonga watu kanisani, anapiga watu gerezani, anapiga. Anasema lazima nitafuta mpango wa Yesu uishi wote duniani. Nitapambana naye. Na alikuwa ni komando pia na ngumi zipo. Kwa hiyo alikuwa anapiga wanaosali hasa wanabaki hoi. Lakini ifika hatua Mungu akasema, wewe ndio unanipinga. Yesu mwenyewe alikushuka mwenyewe ndio akamtokea, ameenda kupiga watu kanisani. Njiani alikutana na Yesu, aliona mwanga mkubwa ukampiga usoni. Sauli akadondoka chini pa, alikuwa na jeshi lake liko nyuma. Wakabaka wakaona na garagara chini sasa.
We Sauli vipi? Sema wewe niko naumizwa mimi. Naona miale mikali inanichoma usoni. Sema Bwana sisi hatuoni.
Akasema namuona jamaa anatisha yuko mbele yangu. Akamwambia sema wewe ni nani umeniangusha? Sema mimi ni Yesu naye ni udhi. Na nipinga wewe. Wewe unaingia kwenye site yangu napiga watu wangu wanaonitumikia. Unaona wavuruga vuruga fikiri nilikuwa sikuoni. Nimekuona mara nyingi unafanya hivyo. Umetesa makanisa, nimejifanya kama sijakuona, nimekuona mwenyewe. Wewe ni nani? Mimi ni Yesu. Unayenikataa kwamba unanifahamu. Mimi unifahamu. Nimekuwepo kabla ya Musa, nimekuwepo kabla ya mitume na manabii. Nilikuwa naitwa Neno. Sasa hivi sasa usimeniona. Sema sasa mzee sasa kaa chini kwanza. Kagaragara na komando wake. Alafu anasikia juu wenzake juu sauti. Mimi ni Yesu. Wakiangalia Yesu hawamuoni. Wanasikia sauti juu angani angani tu. Mimi ni Yesu unayeniudhi. Bwana nini sisi tunarudi sasa? Sema sasa fanya hivi. Wewe usimjanje, inuka, inuka juu. Kuanzia leo unatakiwa nihubiri mwenyewe.
Niko tayari sasa.
Nyanyuka hapo. Na anakupiga na magamba, akampiga na magamba ya usoni, akawa haoni. Ananyanyuka akasema, jamaa Sema tukushike mkono.
Mnishike mkono.
Wenzake wakaanza kukimbia. Sema sasa nenda Damasiki pale ukae kwenye nyumba. Siku tatu hutakula na kunywa, adhabu yako. Kaingia ndani akakaa kwenye pembe ya nyumba. Siku tatu hakuna msosi, hakuna chakula. Akanyenyekea. Mungu anamtolea kiburi. Wakati analia magamba yamebana, macho haoni, ukomando umeisha, kiburi kimeisha, kupiga watu kumeisha. Mtumishi wa Mungu analia aliyekuwa nyumbani kwake, akatokewa na malaika usiosema, nenda kwenye nyumba ya mtu anaitwa Simon, kuna jamaa anaitwa Sauli yuko mule, kamuombee, nataka nimfanye mtumishi wangu sasa. Sema huyu jamaa amekuja na rungu.
Nikamwambia alinigia kwenye chumba.
Sema anaweza kunika tena, ana siku tatu hali, nenda ameshanyoroka kama kamba. Anania kainuka, mtumishi wa Mungu, kuta jamaa yumo ndani yameshanyoka. Siku tatu hanywi maji hali, komando wote kuisha. Akasema Sema nimeingia Anania.
Nani umeingia?
Sasa sikiliza Sauli, Mungu amekuchagua mtumikie. Waache ujinga.
Nimeacha kabisa.
Utarudia kupiga watu. Wewe utarudia saa ngapi?
Niombe.
Kamuombea, kamwekea mkono, vigamba vikaanguka. Magamba kama yale ya samaki. Pu! Mungu akasema nakuachia moja kama onyo. Ili itakuliza maka kufa.
Utapona hili gamba moja liacha gamba moja. Sema huwezi kuwa watu wangu afu nikakuponya moja kwa moja. Lazima nikuachie msumari. Akatoka hapa ameona kweli, lakini tayari kuna gamba limebaki. Akasema sasa nimenyoka. Sema haya, akambatize. Anania akambatiza. Alijembatiza tu kwenye maji, Roho Mtakatifu akaingia. Ikasema ngoja nikahubiri sasa jina la Yesu. Piga Yesu makofi na vigelegele. Haleluya, haleluya, haleluya. Waliona Mafarisayo anaingia kwao siku ya Sabato, waliona Saulo anaingia, anasema mlinituma nikaue watu, leo nakuja kivingine, mimi mwenyewe namtumikia Yesu. Akasema mimi ndio wakala wake kuliko wote, nataka nianze kuhubiri. Akasema we Sauli, tumekutuma ukapige watu kanisani, nataka kuhubiri sisi na nyinyi mlikuwa wabaya, kumbe mlinidanganya. Nimemwona Yesu kwa macho. Sasa sikiliza Mafarisayo. Akaanza kulindima kwa makanisa, akahubiri Yesu kwa ujasiri. Piga Yesu makofi na vigelegele. Haleluya, haleluya, haleluya. Wakashangaa, wakasema huyu jamaa mkorofi. Leo anasema Yesu anamkubali.
Akasema namkubali, na jamani, kumbe tulipotea. Yesu ndiye njia, kweli na uzima.
Akayashuhudia. Wakasema sasa huyu amebadilika, tumzingire hapa, tumuulie humu ndani. Kwa sababu huyu ni hatari, kama atamtumikia Yesu ni hatari, ataokoa wengi. Sasa dawa, funga mageti. Alikuwa kwenye ngome. Wakasema bana, huku kuna mikuki na mishale. Mungu akamwambia kijana, kwa vile umeshakubali, nataka nikuokoe sasa. Wakazunguka wakati wamemzuia mlangoni, wakasema tafuta kikapu, tafuta kikapu. Wakakikamata, wakasema ukipita mlangoni unauawa. Wamesha kusubiri wakumalize wale walikuwa wanakutuma. Wakasema sasa, wakaleta kikapu. Sema ingia kwenye kikapu. Kikapu kikubwa, sio hivyo vya kuhemelea, kikapu cha maana cha kumficha Sauli. Wakamwekamo, wakaweka zile madaso, funika juu juu ya ukuta. Wakasema teremka na kamba, utapita mlangoni. Akamshusha
chini, kikatoka kwenye kikapu
mbio. Piga Yesu makofi na vigelegele. Haleluya, haleluya. Walimtafuta wamuue ili asihubiri Injili, akapata misukosuko, akafungwa kwenye gereza, akawekwa kwenye shimo, akapigwa mikudu, akawekwa kwenye minyororo, akateseka, na wakambadilisha na jina, akasema kuanzia leo utaitwa Sauli, utaitwa Paulo. Piga Yesu makofi na vigelegele. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Piga vigelegele kwa Yesu.
Imani ishimwe cyane. Sauli huyu sasa, huyu jamaa Paulo ndio sasa hivi anasema ndio
alifanya kazi kubwa ya Mungu kuliko hata mitume wote. Alivyofanya kazi kufungua makanisa, wanamtoa roho hapa, anaenda kuhubiri. Siku moja kaliwa na nyoka mkubwa kwenye mkono akiwa kwenye kisiwa cha Melita. Nyoka mkubwa alienda kutafuta makuni kuni, akasomba kuni, akazibeba mkononi, kumbe ndani ya mzigo kulikuwa na nyoka mkubwa. Yule nyoka akatoka kwenye kuni, akamzonga zonga kwenye mkono, akamuuma. Anaweka kuni kwenye moto. Wananchi wameita, wanasema ye huyu nyoka huwa haachagi mtu akiwa hai, amemuuma hivi, damu zinavuja. Biblia inasema Paulo akamtukusia juu ya maji, juu ya moto. Nyoka kaanguka kwenye moto, damu zinavuja. Wakasema ngoja tusubiri avimbe na kuanguka. Ikapita saa, saa ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, jamaa anaendelea kuongea na wananchi, nahubiri masaa 8, 9, sema
hakijaanguka hiki kibaba, hiki ni kimungu.
Piga Yesu makofi na vigelegele. Haleluya, haleluya, haleluya. Mungu akiamua kukutetea hakuna wa kukugusa. Piga Yesu makofi mazuri. Piga Yesu makofi mazuri. Piga Yesu makofi mazuri. Haleluya, haleluya. Akafanya kazi kubwa. Haleluya. Sasa Mungu alimpa kazi ya kugeuza watu watoke kwa shetani waje kwa nani? Na mimi sasa Mungu ameniweka nigeuze watu, sema amina, watoke kwenye dunia waje kwa nani? Kanisa leo kanisa la sasa linatisha, sema amina. Kanisa la zamani lilikuwa na moto wa Mungu sana. Sasa hivi makanisa mengi yameharibika kwa sababu washirika hamtaki kuwa na Mungu. Wengi mnaumwa UTI. Hampendi kuomba nyinyi. Leo tunatafuta wapagani nje na ndani wamo.
Tunakaa mle soko nasema mara ya okoka. Wachawi okoka. Kumbe humu kuna wachawi watatu wametuna Macho kama pilipili. Wamo humo humo. Pigia Yesu makofi mazuri kama unanielewa. Sema amen. Kanisa limeharibika. Kanisa liko hoi kwa sababu ya watu hawamtaki Mungu. Wanataka miujiza, hawataki Mungu. Wanataka pesa, hawataki Mungu. Wanataka kujenga majumba makubwa, hawamtaki Mungu. Kumbe haya majumba yenyewe unayajenga unayaacha. Yule Goliath wa nyumbani kwetu alijenga nyumba vyumba 17. Sasa wamebaki popo, hakuna watu. Baki mke wake mjane alikuwa kisukari, wakakata miguu akafa. Nyumba kubwa. Yale maeneo yanamsaidia kitu gani leo? Alijiachia kwamba anatafuta hela awe na heshima duniani. Heshima, amekufa na jumba kubwa, hata wapangaji hawapo, limeachama. Kwa sababu alipenda mambo ya kidunia akasahau Mungu. Hapa nikiwaambia wanaopenda nuru ni wangapi? Wote mtanyosha mikono. Sababu nuru ndiyo Yesu. Nikisema wanaopenda giza hamtanyosha mikono. Lakini maisha yenu walio wengi mko gizani. Na hakuna mtu mbaya kama mtu ambaye anapotelea kanisani. Kanisa hili, unajua Mungu alisema kanisa liwe barua yetu. Watu wajifunze kwetu. Leo hawatuelewi hata wapagani. Wanasema kama nyinyi mnaokoka mnaishi hivi, sisi je? Kama matabia ya watu wa dunia yanakuja na kanisani, tutakuwaje tofauti nao? Na Mungu alisema msiipende dunia wala mambo yaliyoko wapi duniani, msijifananishe na watu wa dunia. Leo kwenye makanisa mengi, hata humu wamo watu wabovu sana. Wako gizani, nuru hakuna. Na mtu yeyote aliyeko gizani ni mtu wa shetani. Ukimgusa kwenye tabia yake alionayo anabadilika, anasema kanisani siendi kwa sababu umegusa kwenye tabia yake. Anataka afanye ujinga ujinga wake na endelee kusali. Wahuni leo maraya wako kwenye makwaya, sio wote. Juzi hapa nimeenda pale pale TAG wana mkutano, nilipoangalia ile praise line, majamaa yamo kama mangapi ambayo siyaelewi, na yaonaga mitaani yanavyotembea vibaya, ndio yako pale sasa na oh Jesus, haya haya Jesus, mapraise mabovu, praise takataka. Wamefanya kazi ya Mungu kama baba yake. Yeye anafurahia kusimama mbele ya watu kuwaimbisha, lakini maisha yake ya ovyo. Ukimchukua yeye na maisha yake viendani. Muhuni, mzinzi, kahaba, anaweza kaa na mtu kule sokoni na Jumapili akaja akashika maiki akaanza kuimbisha watu bila aibu. Akijiangalia anaona yuko anafanya kazi ya Mungu, kumbe yuko anaharibu kazi ya Mungu. FMC pamekuwa hoi, MM pamekuwa hoi, Roma ndio usiseme sasa, ile ni store. Mungu wa Mandela, sio Mandela, wa bendera hapo usiseme hoi. Makanisa yako hoi kwa sababu ya wajinga wajinga wanaochanganya, yani wako hawataki kuwa nuru, Ukimulika tochi hivi, ukiwamulika tochi wanakataa, hawataki wamulikwe, wako gizani. Hao ndio wamefanya tuishi maisha mabaya. Hao ndio wamefanya miujiza isitokee mizuri. Hao wanaosali wana tabia mbaya. Hao wanaosali wanaroga watu. Hao ndio wametufanya leo kanisa watu hawajibii majibu. Biblia inasema sikio la Mungu sio zito asisikie maombi yetu, ila dhambi zenu na maovu yenu yameuficha uso wa nani? Wa Mungu. Ni kujipa nguvu tu kwa mazoezi. Mazoezi unafanya kwa juhudi zote, lakini maisha yako ya ovyo. Ndio maana huna nguvu. Ndio maana huwezi hata kuomba. Ndio maana Jumamosi unatoroka. Ndio maana wewe huja kuomba, huna uwezo. Huna uwezo huo. Unaishi na shetani. Unaishi na shetani. Utakujaje kuomba wakati unakuja na shetani wewe? Utaombaje? Utaweza? Utaweza kuimba? Sababu shetani mwenyewe alikuwa mwimbaji. Wa kwanza mbinguni ni shetani, alikuwa anaimba. Ila hutaweza kuomba. Maombi yatakuwa magumu kwako, hutaweza. Utabwaya bwaya tu, Yesu, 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 Yesu. Ishachoka, uko hoi scraper. Dakika mbili maneno yameisha, huna maneno ya kuomba. Unatoa wapi? Unayo? Unayo kupangilia. Na yule mwanaume amejaa kichwani yule hawara. Unataka kuomba hawara. Unataka kuomba hawara. Unataka kuomba chips. Unataka kuomba siketi. Mapenzi yalikuwa ya moto juzi. Utaomba. Wengine wako ye. Alisema Jumanne tukutane tena. Hao ndio washirika wa leo. Wengi wamefanya ile kanisa la kujificha. Hapa hutajificha rafiki yangu, hapa. Hapa hutajificha, hapa ni moto. Piga Yesu makofi na vigelegele. Piga Yesu makofi na vigelegele. Piga Yesu makofi na vigelegele. Lazima giza litoke, lazima upokee nuru, lazima ubadilike, lazima uache dhambi, lazima uachane na dhambi, lazima uachane na ukahaba, lazima uachane na ufiraji, lazima uachane na matendo machafu, ndipo utaweza kukaa hapa. Lazima utatutoroka, lazima utakimbia, kwa sababu giza na nuru haviwezi kukaa pamoja. Piga Yesu makofi na vigelegele. Piga Yesu makofi na vigelegele. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Lazima giza likimbie, lazima giza litoroke, lazima giza likimbie, liachie nuru itawale. Piga Yesu makofi na vigelegele. Haleluya, haleluya, haleluya. Sema amen. Kanisa ni kanisa la Mungu, sio la kwako. Sisi ni watumishi tu. Na anasema wageuze. Kama kumtumikia Mungu, badilika. Badilika. Kinyonga anabadilikaga. Ingawa na mabadiliko mengi, lakini wakati mwingine anabadilika. Ukiingia kanisani kuwa mtu wa Mungu kweli kweli. Haleluya. Haleluya. Haijalishi ni wangapi watavumilia mahubiri ya kweli, wapo wenye moyo unaomtaka Mungu. Piga Yesu makofi mazuri sana. Haleluya, haleluya. Lazima kubadilika kutoka kuishi maisha ukahaba kuishi maisha uaminifu. Kuna wengine wote ni wachawi, wako kanisani. Mchawi wewe, mchawi, mchawi, panya wewe, mchawi. Kasirika tuone, kasirika tuone. Mchawi kenge wewe, wewe ni mbuzi. Mchawi ni mbuzi, umbwa. Chawi ni umbwa, tena mukoma. Wewe uri mukoma, umukoma w'imbwa.
Mungu unaroga tu. Nakataa Yesu, hutaki kubadilika, unajifanya eti unaturoga sisi. Hutaweza. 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 Utaumia. Wala huwezi kuteka hili kanisa. Singine makanisa mengine yametekwa na wachawi, wanapangia mchungaji, wanapanga na mchungaji ashakuwa kiyingi yingi. Sio hapa. Sio hapa.
Aha nta kiyingiyingi kiriho.
Hari umukozi w'Imana. Piga Yesu makofi na vigelegele. Haleluya, haleluya, haleluya. Hakuna hapa
mtu wa kusinzia hayupo.
Hapa kuna watumishi wa Mungu aliye hai. Piga Yesu makofi mazuri. Piga Yesu makofi mazuri.
Mchawi umbwa.
Naroga watu na unajifanya unawahi kwenye ibada. Unakuwa wa kwanza, kumbe ndio unatukandia kandia usiku. Tuisha mhubiri badilika, wewe unajifanya ngono mwuga, ngono mwuga, ngono mwuga, mama yampaye, ngono mwuga. Mwuga takataka huu. Mradi gani alikupatia mama yako kuwa watu? Mradi gani wa kutembea na uchawi tumboni? Mradi gani wa kukaa kwenye kichuguu siku 7? Ili uwe mchawi ukae kwenye kichuguu siku 7. Kama Kenya ni yako je, ionekane una siri kwamba ile mpe uchawi dada alale kwenye kichuguu siku 7, na yakilala mule yasimuume, inaonekana ni mchawi mwenye siri. Hawezi kutoboa siri zao. Unafanya kazi kwa siri. Ndio maana kija kanisani jifanya na siri, kumbe wako wazi. Au rafiki hatukujua. Ipo siku unaona natoka hapa nakuja kukamata mkono. Tunakwambia wewe ni mchawi kwa njia usitoke, usije hapa. Ipo siku utashangaa. Yaani unapoenda tunakuona. Unapopaa tunakuona. Unapokuwa kikao tunakuona. Ni sawa na wewe. Mungu ana sayansi kuliko wewe. Kwani wale walivamia sikuwaona? Wale walivamia wale 30 sikuwaona, wale sikuwaona. Ni Mungu kipofu, Mungu anayeona. Sasa wewe unajichanganya, unibamenya. Tunakujua hadi kiuno unavyokuwa unafanya hivi, tunakujua. Piga Yesu makofi na vigelegele. Pumbavu wewe. Hatukujui. Wewe unafikiri hujulikani? Biblia inasema hakuna kitu kitakachokuja sijawajulisha. Wakati unapanga mipango tu tayari. Uchawi ni dhambi. Acha uchawi. Acha uchawi kama unataka kuishi maisha mazuri. Badilika. Badilika. Acha hiyo tabia. Tabia ya kishetani ni uchawi.
Tena tena. Bora hata huyu kidogo mzinzi kidogo. Kidogo.
Wewe ni mbaya kuliko wote duniani. Wewe ni mchafu kuliko wabaya wote. Sababu unaua mtu. Unaua mtoto wa mtu. Unatesa watu, unapromosha mimba za watu. Unakula binadamu mwenzako, wewe ni mbaya. Unaleta magonjwa kwa watu. Unaharibu kanisa Unaroga waimbaji wasiendelee.
liwe baridi.
Unaroga udhaifu kwenye kwaya. Unaroga udhaifu washindwe kwenda. Unaroga wababa wasipate maendeleo. Anaroga watu wasitoe michango.
Wanadumaza watu wataka kutoa, wanapigwa kombora. Unachukia utoaji, umerogwa. Ukiwaambia watu tutoe, wamerogwa. Wanampenda Mungu, wamerogwa, wasema hamna kutoa. Sio wao wanapenda watoe, lakini wamerogwa, hawatoi. Unafanya kazi zako wanaroga, unafunga wanaroga. Mchungaji wanakuja kumroga ili wamroge na mke wake. Uchawi, Biblia inasema usimwache mwanamke mchawi aishi. Na wengi ni wanawake. 100% ya wachawi wanasema 70% ni wanawake.
Utafiti unaonyesha hivi. Anataka dawa ya mchango anampa, kumbe amempa uchawi. Nataka mchango tu waite jifungue, kumbe sio dawa ya kawaida, ni uchawi. Analeta dawa nyumbani bila kujua kama analeta uchawi. Hawa wanakusaidia tu akina mama wanajua tu dawa ya kienyeji ni uchawi. Unaingiza ndani unashangaa unaanza kuambia watu toeni mchango. Kumbe kuna mtu akupa dawa ya tumbo sio ya mchango, kumbe alikupa uchawi. Upenda penda vidawa dawa vya kienyeji.
Mungu anasema mubadilike basi. Kubali Yesu vizuri, ufe vizuri. Ufie kwenye mikono ya Mungu, usife wewe ni mchawi. Utateseka, utahangaika, utaacha laana. Piga Yesu makofi mazuri kama leo.
Kugeuza watu, mubadilike kwenye tabia chafu, matusi, uongo, fitina, maadui wa kanisa wachawi.
Namba 2, waongo.
Waongo, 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 watu waongo, waongo, waongo. Ukiwa muongo wewe unamtumikia shetani. Uongo, uchonganishi, fitina, fitina. Wanasema mwongo ni mubaya kuliko hata muuaji. Muongo, muongo, wale nafanya hivi nafanya. Nafanya hivi nafanya. Wale nafanya hivi nafanya hivi. Mke wangu mimi ni mwaminifu, sio mwaminifu kumbe nakudanganya. Mchungaji mimi nimeokoka, kumbe hajaokoka. Na mpaka na Yesu, kumbe mzinzi. Na Yesu kumbe ni muongo. Wazushi. Anakaa sehemu anatengeneza issue. Anatengeneza issue inakuwa kubwa ya uongo. Waongo ni hatari. Waongo ni wanaosema vitu ambavyo sio vya kweli. Na ukiwa muongo umetoka kwenye kweli. Yesu ni kweli. Waongo wote wanasema uongo baba yake ni shetani na ndiye baba wa uongo. Ukiwa muongo wewe maana yake nyuma yako umembeba shetani. Unayosema sio kweli. Nasema mchungaji mimi niko hivi kumbe huko hivi. Unawadanganya watu kwamba nimeokoka kumbe unafanya umalaya.
Lazima tubadilike. Lazima tubadilike. Kama kweli mnataka kuenda mbinguni jamani. Sitaki niende peke yangu.
Nimekubali mimi kuachana na dunia. Mimi kama sijaokoka nilikuwa mpagani tu. Kwa mtu na kwa waganga tunaenda. Ukishaokoka ulikuwa unazini na watu, unaachana nao kabisa kabisa. Kuokoka maana yake ni kuchukua another step. Kwa naenda kwenye disco kama sijaokoka, nikishaokoka hairudiwi tena. Ndio maana Paulo akamwambia utawageuza watu watoke kwenye maisha yao waliozoea kipagani ya dhambi, warudi kwenye maisha ya utakatifu. Na nyinyi nawaomba washirika hapa, hakuna anayemchukia hata mmoja, wote nawapenda, lakini tutoke kwenye uongo, tusimame na kweli ya Mungu, iwe kanisa la Mungu kweli. Hata kama basi huko wengine wameregeza, hapana, sisi tusimame na Mungu wa kweli, kwa sababu nuru ikiwa katikati yetu mambo mazuri yatatokea. Tukiwa waongo waongo, fitina fitina, hakuna matunda. Akishuka hapa leo, Mungu akaja sasa hivi hapa akashuka, unaanza kulialia wewe mwenyewe wakati nishakueleza. Akifika hapa kwamba sasa Mungu huyu hapa amefika, lazima uje uhojiwe mmoja mmoja. Sasa mimi nitajisikiaje kuona nina watu walikuwa wamejaa hivi, alafu napata watu na anasema mchungaji, kwenye kanisa lako kulikuwa na watu hao 10. Hawa ndio walikuwa wananichangia. Na kushukuru kwa kuandaa hizi roho 10. Hao wengine walikuwa wanakuzuka bwana. Lakini nafurahia. Yaani matokeo yatoke mfeli mtihani. Ripoti shefu. Yaani naenda kutoa taarifa za kuondoka kwa sababu nitahojiwa. Mchungaji atahojiwa watu wake. Kwamba hawa vipi? Sema hao wote walikuwa wameokoka, walikuwa wanakaa pale kanisani kila Jumapili. Sasa wameokoka, sema hamna, bali kuonyesha. Fulani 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 pita mbele. Hawa ndio watu wako walikuwa wako sawa, walikusikiliza vizuri wakatembea kwenye neno langu. Hao wengine Mungu na nilikuwa nao wana bidii. Sema ngoja nikuonyeshe. Nani unamwamini mchungaji? Sema kama huyu fulani. Sema afa anasema njoo kuonyesha kidogo. Sikirini na shuka. Uko kwenye matuta na mwanamke. Sema wewe tumzumu tumsogeze mbele yako. Huyu ni nani? Sema ni mshika wangu.
Ndio alikuwa anayafanya wakati wewe umelala. Mimi nimfuatilie huyo. Kuna hamu naye nimweke huko.
Alafu sikili itakuwa mbele ya watu wote.
Uliyoyafanya kwa siri yatakuwa hadharani kwenye mkutano mkubwa. Mungu ana saikolojia kubwa sana, ametunza matukio yote, yawe mema
yawe mabaya, yatawekwa hadharani. Ndio watu mtachoka. Kumbe mzee wa kanisa yuko hivi, alikuwa ni mchawi huyu. Shemasi kumbe yuko hivi. Watu wanaishiwa na nguvu. Imani na neno Mungu hadi ndani. Ndio maana waambia ndugu zangu, darasa hili la kuandaa watu kwenda mbinguni, lazima mjipange sawa sawa kufaulu mtihani. Naelewa?
Mjipange. Acha na mazoea. Acha kusali kwa mazoea. Wewe mwenyewe okoa maisha yako, simama vizuri barabara. Piga Yesu makofi mazuri kama unanielewa. Haya, dunia yenyewe unayosema bado unayo imebaki Daniel alitabiri kichwa kilishatawala,
wapi? kilishamaliza.
Uongozi wa kichwa ulishapita. Haya, alitabiri kifua kitatawala, kimeshapita. Kifua na mikono. Alitabiri tumbo na kiuno, kilishapita. Alitawala miguu, miguu ilishapita. Imebaki Na ukiona nyayo imegongwa, Yesu yupo.
nyayo.
Sasa hivi tuko chini ya Umoja wa Mataifa. Dola lenye nguvu sasa hivi duniani ni Umoja wa Mataifa. Utawala wa kidunia wa kichwa alikuwa Nebukadnezar, alishapita. Kifua wa Yunani walishaenda. Ule wa shaba, wa dhahabu, wa fedha, Warumi walikuwa ni miguu, walikuwa ni utawala wenye nguvu sana ulimwenguni, Warumi. Sasa walishagongwa, walishaisha. Ukasimama umoja unaowakilisha dunia nzima,
umebaki na Umoja wa Mataifa, UN, you know. Sasa limebaki jiwe linakuja kupiga nyayo, Mungu anaingia. Yaani tuko jamaa pale alisema hivi pale pale kwa kwamba tunaishi siku za siku za mwisho. Tunaishi siku za siku za mwisho.
Maana hakuna tena maisha, maisha. Hii dunia imeisha. Yaani watu tu hawajui, wanaishi bado kuna miaka mingi, kuna meru. Hamna, imebaki miguu. Hasa Umoja wa Mataifa mnasikia
taifa zao sasa hivi. Unasikia? Vita, vita, vita.
Na Mungu alisema hivi, utakaposikia vita mahali mahali,
niko mlangoni. Nakuja.
Mtakapoona magonjwa yasiyokuwa na tiba,
niko mlangoni. Corona mmeiona, bonde la ufa mmeiona, ukimwi mmeiona, ugonjwa wa mapafu mmeona, magonjwa ya kutisha ya Ebola mmeyaona.
Na Biblia inasema mkiona hayo niko mlangoni. Njaa njaa, maisha magumu, upendo wengi utapoa.
Leo watu hawapendani, chuki hata makanisani, chungaji kwa wachungaji hawapendani. Hata zote ni dalili, ni kwenye mkataba tu, tunatembea kwenye maono. Mchungaji anachukia mwenzake, mama anaua mtoto wake, baba anamtoa kafara mama yake. Ndio dunia tulionayo sasa hivi. Sasa kipi kimebaki? Kwa sababu aliyasema yote, magonjwa aliyatabiri yapo, ukimwi upo, tena kuja zamani. Na wanasema miaka 30 ijayo Afrika itakuwa karibia robo tatu wanaumwa ukimwi, kwa sababu wamejitahidi kuupunguza kwa kutengeneza ARV, antiretrovirus, lakini wameona wanavaa kondomu watu vitu wanakinga ukimwi, wanaathirika tu. Sababu anaivaa ila hajui kuivua. Kuivua ni akili nyingine, kuitoa ile kondomu ni elimu mpya nyingine. Akitoa vibaya akajigusa sehemu ya siri, virusi vimeenda. Kuna wengine wanavaa kondomu wanapiga mabusu wanawake kwenye midomo, wenyewe wananyonya ndimi za wanawake, kumbe ulimi ule una vidonda. Leo dhambi zimepanda, niwaambie ndugu zangu, zimevuka viwango. Watu wanaramba sehemu za siri za wanawake, kwamba wananogesha mapenzi. Wamepima watu wengi wanaumwa kaswende kwenye koromeo. Magonjwa ya ngono yamepatikana kwenye vinywa.
Wakajiuliza wataalamu, mapenzi yamefanyika huko, huyu mtu anaumaje huko kwenye koromeo?
Kumbe yasikie semunyo. Amelamba sehemu za siri, tena hawala wa sokoni. Koromeo lazima ikatwe, au anameza vidonge sindano za kwenye koromeo. Biblia inasema maovu yatapanda. Ndio hayo,
ndio hayo.
Wanafanya mapenzi kwenye matiti, titi inalamba hivi, ingine inalamba hivi. Mapenzi yanafanyika kwenye kifua, wanafanya mapenzi mdomoni.
Ndio dunia tulionayo leo.
Unashangaa kama umeugua magonjwa hata huyajui, kumbe umeleta mume wako. Ameenda kulamba mwanamke wa kule stendi, kule Amazon. Alishana wanaume 120. Huyo huyo mume wako amemvusha siku moja nena langu. Anakuja kwako anakuhamishia ugonjwa yule kama kule, anakuhamishia kwako mzima mzima na macho na miguu. Anashindilia, unashangaa unaanza kuugua magonjwa ya ajabu sana. Ndio dunia tulionayo leo. Maovu. Ya wanawake nawaambia muombe, mnakataa. Waume zenu hawajaokoka, mnakaa kimya nyumbani bila kuomba. Nikisema njooni tuombee familia zenu, mnakaa ndani wakati waume zenu hawana uimara, hawako strong. Ingo tuwasengera bagabo ukanga. Eti tunaosha vyombo, si unafua madasu. Kesho anakuletea takataka za kutosha na kumaliza. Lakini ukiomba mama yatamkamata mwenyewe, unabaki Mungu anakuwekea kinga.
Hello. Hello. Wangapi wanaelewa?
Siku za mwisho. Kama huwezi kumtumikia Mungu, acha kuja hapa. Kama huwezi kuikabidhi, unapoteza muda wako. Na ni aibu, mimi naumia kweli. Nasema sasa, mbona sisi wote tumeacha? Mbona tumeacha? Dunia mbona tumeiacha? Juzi tulikuwa tunafanya sherehe ya mwalimu. Amaliza diploma. Mama Fredina mwalimu wenzangu. Waliandaa kule Sayari. Sema mchungaji, njoo tufungulie kwa maombi. Nikasema naombea vya rohoni tu, ila hizo bia siziombee. Na niwaambie haya maisha mnayoishi haya
yatawapeleka pabaya.
Hizi starehe za kijinga kijinga.
Pale pale walikuwa watu wa kila aina vyeo mbalimbali.
Huu ujinga huu wa kukana bia bia. Kama mna akili nzuri, nataka niombe sasa. Kuanzia kesho hii bia uachane nayo.
Sasa huyu anaanza vya Yesu.
Sema tulia. Simenialika.
Baba, katika jina la Yesu, hawa wanywa pombe hao uwaokoe watoke kwenye maisha ya anasa.
Wamekuwa mazezeta, wana hela kabisa. Kile vichwa vimekuwa vibovu. Kumbe bora masikini aliye na Yesu.
Piga Yesu makofi na vigelegele. Piga Yesu makofi na vigelegele. Piga Yesu makofi na vigelegele.
Simama juu. Jihakikisha umebadilika.
Haleluya.